Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Uholanzi, tunafahamishwa kwamba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu imetangaza uchunguzi wa nje kuhusu tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi ya mwendesha mashtaka wake mkuu. Karim Khan alisema atashiriki mchakato huo na kuendelea na jukumu lake wakati uchunguzi ukiendelea, na anakanusha madai hayo. Mwendesha mashtaka mkuu alikuwa ameomba uchunguzi wa mahakama hiyo, lakini siku ya Jumatatu bodi inayoongoza ICC ilisema itaendeleza uchunguzi wa nje. Tangazo hilo lilifuatia ripoti za vyombo vya habari kuhusu hati inayoelezea shutuma dhidi ya Bwana Khan, inayoeleweka kuwa ni pamoja na kugusa kingono bila ridhaa na unyanyasaji. Katika taarifa, Bwana Khan alisema hapo awali aliitisha uchunguzi kuhusiana na suala hilo. "Ninakaribisha fursa ya kushiriki katika mchakato huu," alisema, akiongeza kwamba ataendelea na kazi nyingine zote kama mwendesha mashtaka wakati uchunguzi ukiendelea. Masuala yoyote yanayohusiana na uchunguzi wa tuhuma dhidi yake yatashughulikiwa na manaibu waendesha mashtaka ambao haripoti kwao ili kuhakikisha kuwa haki za watu wote zinaheshimiwa kikamilifu, alisema. Kulingana na gazeti la Guardian, wakili wa kike ambaye anadai kufanyiwa ushawishi wa kingono na Bwana Khan aliibua wasiwasi kuhusu uwezo wa Independent Oversight Mechanism IOM, shirika linalosimamia ICC. Gazeti hilo pia liliripoti kwamba Khan alijibu malalamiko rasmi ya utovu wa nidhamu dhidi yake kwa kujaribu kumshawishi mwathiriwa anayedaiwa kukataa madai hayo. Bwana Khan alikanusha kumtaka mwanamke huyo kingono. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.